Nimesusa.
Unacheka nini?
Ah, babangu usomeki bwana na wewe naye. Ah, mambo gani unanifanyia haya? Kila siku unanipa hela ya shule yenyewe ndogo tu. Umenifanyeje sasa?
Hivyo unajua kuna utofauti wa kuoa na kuolewa?
Kuoa na kuolewa?
Mm.
Hebu nieleze kwanza kuolewa kupoje na kuoa kupoje? Afu baba unanikomaza kwa maneno yako.
Yaani ukioa maana yake unafanya kazi vizuri, ukishafanya kazi yako vizuri unakuwa unaweza kuhudumia familia yako, maana hapo umeoa.
Aha.
Lakini wewe pia kiume unaweza kuolewa, maana yake ni vipi?
Ah. Eh.
Unaweza kuwa huna kazi, unakaa kwa mwanamke anakupa hela tu, unalala unakula tu, hapo kakuoa.
Ndio. Ah, hapo sasa baba kuna kitu hapo nimeestablish hapo.
Mm.
Kwani wewe baba umeoa au umeolewa?
Unaona?
Wewe hapo nakuuliza umeoa au umeolewa?
Unaona nyumbani?
Eh.
Unaona unaonaje mimi kwanza?
Ah, mimi ndo namuona mama kila siku anachukua mabeseni ya ndizi anaenda anauza huko anakuja, wewe umekaa tu unakula tu. Sasa kutokana na msemo wako nahisi kama wewe ndio.
Kwa nini umeolewa?
Ah, sina maana hiyo. Mbona umepaniki blaza?
Acha na mambo hayo kwanza.
Eh.
Hebu niambie hivi ukiwa mkubwa unataka kuwa nani wewe? Ufanye kazi gani?
Ah, mimi hapa mimi si kama kawaida yangu nataka niwe kondakta.
Ha! Kondakta? Yaani mimi nakuchomesha ukae kondakta wewe mjinga wewe.
Eh. Asa baba si ndo kwenye hela pale. Leo dada nipe 200 yangu bado 50 na kwa bizi unatoa tiketi.
Nimepata mtoto mjinga kweli yani.
Baba bwana.
Yaani mimi nakuchomesha wewe ndio kae konda. Ha, kweli una akili wewe.
Basi niwe nesi.
Ha!
Eh, mtu akidondoka na boda boda napita na nani ile nini inaitwaje ile baba ile?
Wewe Chencho.
Eh, ile tu nakata tu mguu.
Wewe mwanangu wewe.
Hii?
Sina damu hiyo mimi baba wako.
Afu baba bwana.
Waambie waje wapi watu?
Eh?
Waambie watu waje wapi?
Waje Makumbusho ya Taifa tarehe 29 mwezi wa 10 kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu, mwanafunzi 5,000, VIP 30,000, na burudani zote mtazipata hapa kutoka SSX Preparation.
Ndio. Mhm. Mm. Mm.
Jambo na vijambo.
Nucha mkono.
Mimi sisikii kitu bwana.
Wewe nucha vizuri kwa uweledi mkubwa.
Nasikia harufu ya ugali na maharage na kisamvu.
Wewe basi poja kwa jiko vizuri. Hiyo ilikuwa sikukuu ya Idi.
We.
Hatari.
Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika kikao chetu hiki ambacho sisi tumekiita Jambo na Vijambo. Tumewaita ili mtufikishie taarifa sahihi kwa wananchi kuhusiana na tamasha letu kubwa ama event yetu kubwa ambayo tumeiandaa itafanyika siku ya kesho tarehe 29, siku ya Ijumaa mwezi huu wa 10. Na kama watu wanavyotujua, Jambo na Vijambo ni wachekeshaji, ni kipindi ambacho kina upekee katika masuala ya uchekeshaji hapa Tanzania. Maana kama utachukua vipindi vingine au vikundi vingine vya uchekeshaji ukaweka na Jambo na Vijambo, lazima utakutana na tofauti fulani ambayo sisi tunayo. Sisi Jambo na Vijambo kama kawaida yetu sio sana waongeaji. Tunachotaka wananchi, yani watazamaji, wapenzi wa wetu sisi na wapenzi wa kazi za sanaa za Tanzania, tunawakaribisha sana hii siku ya kesho. Yani tunaamini ukija hivi tunahitaji ni stress free, si ndio?
Yeah.
Yani unaondoa stress. Yani ukija hapa tunakuja kutoa na stress.
Njoo tutoe stress.
Yani tunaamini stress za mwezi huu wote ambao unakwenda mwisho huu tunataka tuzikamue afu tuzitupe kule ili mwezi unaokuja wa 11 uingie ukiwa una nguvu zako. Hebu Mbelemende kidogo na Chauroho wana kitu kidogo wanataka kuja kukionyesha, waone angalau utamu kidogo kuhusiana na hiyo siku ya kesho. Kwa hiyo nadhani na nyinyi msogee hapa kidogo.
Nimetambulishwa, mimi ni rais wa shirikisho la filamu na nipo hapa kwa ajili ya kuwaeleza kwamba sisi tunaunga mkono jitihada za vijana wa Kitanzania kwenye sekta ya sanaa kwa ujumla. Tunatoa wito kwanza kwa wasanii wote, iwe ni mwigizaji, mwanamuziki, chochote anachokifanya. Jamani, kesho ndio siku yetu wa wasanii. Tunajua kuna mambo yanaendelea Bagamoyo, lakini hapa Dar es Salaam lazima pia mambo yaendelee. Kwa hiyo wale wote ambao wanajishughulisha na sekta ya filamu na sanaa zingine, tuje tuwaunge mkono wenzetu. Mimi mwenyewe nitakuwepo, na ndio maana nimekuja kusema moja kwa moja kwenye vyombo vya habari hapa kwamba nitakuwepo kwa sababu najua kazi za hawa jamaa ni kazi za namna gani. Hakuna asiyejua kazi wanazozifanya hawa jamaa. Lakini sasa hivi tuko kwenye harakati za kuhakikisha tunarudisha sanaa kwenye soko, na tunapewa kabisa na nguvu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anashiriki kwenye mambo mengi ya sanaa.
Juzi tu tunaona akasema kwamba kuna mambo mazuri yanaendelea kwenye wizara. Kwa hiyo yote ni kwa sababu hata sisi tunashiriki kwa namna moja au nyingine. Niwaombe wananchi wote kwamba sasa hivi sanaa jamani ndio sehemu ambayo inaibuka kwa wingi na kwa upya. Vijana wanafanya kazi vizuri, Jambo na Vijambo, unaona watu kibao wameanza kuonyesha cheche zao hapa. Kwa hiyo jamani, fikeni ili tutoe stress. Najua sasa hivi stress imepungua kwa sababu tunaongozwa vizuri na rais wetu, lakini sio vibaya tukifurahia maisha pia, si ndio jamani?
Yes.
Kwa hiyo naomba kabisa waandishi wa habari, hizi habari ziende kote Tanzania kwamba tunawashukuru kwa kutuunga mkono.